Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina mimi naitwa Muhammad Abdullah Bombom. Kwanza kabla sijaendelea, ningependa kutoa shukurani. Leo kwa mara ya kwanza mkutano wa Old Town umeweza kufaulu pakubwa kabisa.
Alhamdulillah.
For the first time. Tunamshukuru sana bosi wangu, mimi bosi wangu ni chifu. Nafikiri mwanajua vizuri. Mimi ni mzee wa mtaa, ni bosi wangu. Lakini nawahakikishia tunapozungumza kule mikutano yetu, tukishikana, sio tumgeuze chifu polisi, tukishikana sisi hapa sote pamoja na huu mtaa wetu wote kwa umoja tushikane, haidhuru tufanye kama ndugu zetu wa Tanzania walivyofanya, kila nyumba itoe mtu usiku, watu wawe wako nje, kila nyumba, ama ikiwezekana every weekend, every weekend tuwe out. Mwingine pale mama zetu wanshuka For Jesus, wanshuka Naz Cinema, ni hamjui Naz Cinema ile Lotus ikiitwa Naz, wateremka mpaka mnyumbani kwao Mkanyageni, atoka Nairobi, hagusi hata na kombo mwiko. Leo mwenye tuktuk mamangu au mke wako au mke wangu ama ndugu yako atoka harusini hawezi kuletwa huku. Kwa nini? Aje na nini huku? Na mama zetu na dada zetu wajua, wakishatia simini zao hawataki kusikia, wakishajua harusi nkwisha. La pili ni motivation. Babu Ali siku moja asema kuna YouTube, kuna na YouTube. Sijui bwana leo lugha yangu nzuri. Never accept, usikubali mtoto wako akae na laptop ama simu more than one hour. Never. Usikubali. Kwa sababu kuna vitu vinaingia pale wewe huwezi kuvijua. Na hii ndio inaleta weakness hivi sasa, ndio inaua kila kitu. Hapa Hassan Sarai ambaye mwamwona vituko vyake sasa, Mewa ilikuwa ikiitwa Muslim Education Welfare Association, si hospital. Imeanza hapa. This is where hapa Mungu awaweke pema wazazi wetu waliotangulia na Maalim Makoti, kama mkumbuka, tumeanza hapa Kihasan Sarai kijidogo. Leo mwangalie yuko wapi na wangapi na wangapi. Sasa sisi ni tuungane pamoja na serikali pamoja, lakini sio kila saa sisi chifu, kwani hajui? Chifu hajua, twalala naye akaa huku chifu. Sisi tung'ang'ane, sisi tukiona kitu tumwambie yeye before everybody. Unajua mitandao ukipata kitu msukumie yeye kwanza, yeye ndio atachukua polisi, watakuja on spot. Lakini sasa wewe ukiituma ishafika Amerika, pressure yaingia kwao na wakubwa wa polisi wote, nyinyi hamfanyi kazi. Ndipo pale wanapokuja sasa wakisema sisi tumechoka, watoto wetu watakwenda makaburini wengi. Shukran.
Kidogo tu.
Asalamu alaikum, ningependa kuwashukuru wakazi wa Baghani, wakazi wa Kibokoni A na Kibokoni B kwa ushirikiano kwa hii baraza ambayo leo tumeifanya hapa. Kwa hakika baraza imefana sana, watu wamejitokeza na watu wamepata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao, watu wamepata nafasi ya kutoa kauli zao vile ambavyo wanavyoona tufanye nini, na tumekaribisha yote hayo, na kama serikali na inshallah kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kwa haya machache, shukrani nyote wakazi wa hapa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.